Okay. Asanteni sana. Mimi niko nyumbani na jana niliwaambia kwamba nafaa ni travel madeni mgonjwa kidogo, so niko nyumbani, nimefika asubuhi, nimetembea salama. Nashukuru Mungu sababu nimetembea sana hii wiki, naenda Nairobi narudi, naenda narudi, but na hali ya magonjwa imenipata off guard. So mimi nataka niseme katika hii kwetu Matungu constituency ama Kakamega County, tulisema ya kwamba sisi kama watu wa Azimio, mimi nataka niambie William Samoei Ruto kwa sababu nimeona amekimbia, ameacha nchi, na ile mambo ambayo umepanga sisi tunajua umekimbia hivyo, ndio deputy wako Gachagua na wakina Oscar Sudi walisema ya kwamba uwawachie Raila Odinga uende nje kidogo, na ndio umekimbia umeenda, ili mambo mbaya ikitendeka usisemekane uko kwa hiyo squad. Na sisi kama viongozi wa Azimio, na mimi nataka niombe AU, kitu yoyote ikitokea kesho, mjue ya kwamba ni plani ya William Samoei Ruto. Hatuwezi entertain hii ujinga, hatuwezi entertain kila siku ujinga ya William Samoei Ruto. Ati maisha imepanda, yeye badala ya shughulikie maisha, bado yeye anashughulikia tax. Sisi hatutaalau hiyo ujinga, hata ukimbie uende wapi, hata ufanye nini, tuko na wewe bamba kwa bamba, tutashikana na wewe kwa sababu saa hivi venye tunaongea, Wakenya wanapitia maisha ngumu. Kila mahali ukienda wanalia, kule Central wanalia, Rift Valley kwako wanalia, hapa Kakamega wanalia, Busia wanalia, Bungoma wanalia, Mombasa wanalia, kaunti zote hakuna mahali watu hawalii. Ati wewe badala ushughulikia watu wanalia, wewe unakaa kwa kona fulani unapanga tax kuongezea mwananchi wa kawaida. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto na hiyo government yako fake ama hii kampuni, sisi vinara wa Azimio ama sisi viongozi wa Azimio tumesema ya kwamba tutasimama na wananchi mpaka dakika ya mwisho. Wale umepanga kuua, wacha uue, wazikwe, na wale watabaki, wacha wabaki, kwa sababu haja yako si kuongoza, haja yako ni kutoa sacrifice wananchi. Na mimi nataka niombe umoja wa kimataifa AU, nataka niombe AU kesho. Kuna kitu Ruto amepanga, ndio maana amekimbia, na sisi tumejua. Na mimi tulisema ya kwamba sisi kama viongozi wa Western, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Nuru Okanga, PK Salasya, tuko hapa Kakamega County. Tunataka tuone hapa Kakamega County wanasema namna gani. Raila Odinga yeye ndiye atakuwa na sabasaba kubwa kule Nairobi. Martha Karua tumemtuma kule Ukambani, kule kwake Mount Kenya. Kalonzo Musyoka na timu yake Ukambani. Hassan Ali Joho Mombasa. Hii kitu si ya Wajaluo. Unajua William Samoei Ruto ametuzoea kwa njia mbaya, tunafanyanga tu Nairobi. Sasa yeye anafikiria Raila Odinga anabeba Wajaluo kupeleka Nairobi. Sasa kesho ndio nataka kujua ni kwa nini kuku inakunya na inakojoa kesho. Na bahati yako umekimbia. Kama wewe ni mwanaume ungekaa hiyo State House, haungekimbia. Lakini kwa sababu wewe ni muoga, umekimbia, umeenda, umeachia Gachagua afanye ujinga. Na tuko na huyo Gachagua, na tuko na huyo Ndindi Nyoro, tuko na huyo Murkomen, tuko na huyo Oscar Sudi mwenye hata hajui kuandika insha. Sisi hatutaogopa, hatuwezi ogopa nyinyi, tuko na nyinyi. Nimeona mmeanza kutumia watu wadogo, watu wengine hapo kuharibu bunge la mwananchi. Mimi nataka niashue Kenya mzima, bunge la mwananchi haliwezi haribika. Mimi nikiwa hapo Nuru Okanga, bunge la mwananchi Jacaranda, tuko imara. Tuko pale na Omoshi, tuko na Kimbikimbi, tuko na Kennedy Songa Songa, tuko na Okanga na tuko na viongozi wale wako bunge la mwananchi. Tuko imara kama bunge la Jacaranda, hatusambaratiki na hakuna mahali tunaenda.
Kwa hiyo mimi next video tukutane, naenda kuona madho hospitali, tutakutana kule kwa next video, tutakutana kule. Asanteni sana, watch video, subscribe, share na comment. Thank you very much.